Mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa tuko uwanja wa Chamazi Complex. Mrefu kuna mchezo unaenda kupigwa baina ya Simba na Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, na hapa niko na shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amejitokeza leo kuipa timu yake support kuelekea mchezo huo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Omari Ngundo kutoka Konda Terminal.
Tathmini yako fupi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Mashujaa. Mashujaa wamekuwa wagumu sana kipindi hichi.
Sisi tathmini yetu ikiwa kama mpenzi mshabiki wa Simba Sports Club, sisi katika mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo aina tatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Sisi matokeo kwa washabiki wa Simba tunawapokea.
Kwa hiyo leo kama leo ugumu utakuwa wapi wewe unaona? Unaona Mashujaa sasa hivi wamekuwa wagumu, watawapa tafu sehemu gani?
Sisi kwa ugumu wa Mashujaa, kwa sisi Mashujaa ugumu utakuja akicheza na Mtibwa, akicheza na IF, sio Simba Sports Club.
Kumbuka wao Mashujaa waliwapa kule kwao.
Watu mechi tafu mpira wote kwa mtu yote anacheza na Simba lazima akamia, kwa sisi Simba mechi zetu sisi hatununui. Mechi zetu ziko open, ziko uwanjani.
Kwa hiyo kuna watu wananunua mechi?
Kuna watu mechi wananunua upande wa pili.
Wakina nani hao?
Upande wa pili.
Tuje hili swala la Fredi. Fredi mmepigwa au la?
Fredi kama Fredi, Fredi ni striker mzuri akitokea pembeni. Fredi kama Fredi sio wenyewe wana Simba yetu tutamvumilia. Ndio ilivyo mpira wa miguu jinsi ulivyo. Sisi Simba level safari yetu hatukurupuki. Ili ya mtu tunampa muda na Fredi anatuonyesha. Sababu yeye mwenyewe mechi akicheza anatupia magoli. Kama mechi ya juzi na Singida katupia, mechi ya kule Coast na Coast Mkwakwani katupia. Mtu kama huyu unakuwa mtu una mashaka naye, una hofu naye, maana anafunga. Na kazi ya forward ni kufunga.
Kwa sasa hivi nyie mechi tatu mmeruhusu nyavu zenu kutikiswa dhidi ya Tanzania Prison, Coastal Union na pia vile vile Singida, mmeruhusu nyavu zenu kutikiswa. Mnaona sasa hivi kwenye defense line yenu hamko imara au la?
Labda nikwambie tu sio mechi tatu. Sisi mpaka sasa hivi tumeplay mechi 18, tumeruhusu goli 18. Hiyo ni matokeo tu katika mchezo wa mpira wa miguu, ni kawaida.
Kwa hiyo nyavu zenu kutikiswa nyie ni kawaida. Najua mna mchezo
Hiyo halali sisi kwetu sisi kama mwembe wa uani, mtu unazunguka kutoka ndani na unaenda unachuma embe zako unaingia ndani. Sisi kwetu sisi ni kawaida. Sababu Al Ahly tumemzoea. Al Ahly kama partner wangu yani. Hatutongozani mimi na Al Ahly hatutongozani. Tunachuana tunaingia uwanjani tunacheza mpira.
Kwa hiyo Ahly akija kwa Mkapa pale atoki sasa.
Safari ya Al Ahly akija kwa Mkapa tatu zinamuhusu. Tofauti na hapo sababu sisi Simba hii nusu finali inafika.
Kwa hii Simba hivi nitajie kikosi ambacho wewe kama wewe unaona hichi kikosi nikikiweka kinaweza kwenda kupambana na Ahly na kunipatia matokeo chanya.
Hii Simba kama Simba vikosi ndio na mwenye mwalimu ataanza na mfumo gani? Sababu naweza mimi kupanga kikosi changu mwalimu akaanza na mfumo mwingine. Ila sisi Simba yetu sisi tunaiamini, matokeo tunaikubali. Ndio maana sisi Simba kama Simba, mashabiki wa Simba kama Simba, sisi tunajitolea popote iende. Sisi hatuangalii matokeo, hatuangalii nini. Sisi tunaenda kama kwenda kama wenda. Sisi tunajua kwa binafsi ligi ya Tanzania bara tayari ishaisha. Sababu bingwa tayari ashapangwa, bingwa kajulikana. Ila sisi kwa sisi wapenzi wa Simba kindakindaki tunafanya tunajua kama tours tu. Ila ligi yetu kiukweli ishaisha.
Tuje tumalizie na hili. Naona Simba mmepeleka maombi ya kumtaka Prince Mpumelelo Dube kuwa finishing striker na nanili Jobe na Fredi hawatoshi mpaka mmeenda kumtaka Prince Mpumelelo Dube.
Dube kama Dube, Prince Dube ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa karibu ambao timu yoyote Afrika hii Dube anaweza akacheza na akaplay. Maana Dube alipotoka kwao Zimbabwe kaja Tanzania kwenye timu ambayo inatafuta makombe. Ila Dube kama Dube kaona timu alienda sasa hivi sio rafiki kwake, timu haimfai. Dube anaingia ofisini anakuta Popat anashangilia baada ya Yanga kumfunga Azam. Kwa mchezaji mwenye experience ya mpira yoyote wewe uweze kukubali. Sababu wakati wa pre-season wachezaji wanawekwa chini wa Azam wanaambiwa nataka makombe, nataka hivi, nataka hivi. Maana Dube baada ya kuona ile swala maana Dube akachukia. Ila Dube kama Dube upande wa pili wa Simba unamuhusu. Maana ni mchezaji ambaye yupo katika kaliba ya Simba.
Kwa hiyo Dube kutua Msimbazi pale sio ajabu.
Sisi tutampokea kwa mikono yote miwili na atafai maisha ya Msimbazi, ataenjoy pia.
Akija pale Prince Mpumelelo Dube, unaona kama Fredi na Pao Maljobe nafasi zao zitakuwa hatihati.
Hiyo sasa itakuwa ni programu ya kocha mwenyewe. Kocha kama kocha ndo ataamua nani aanze naye, nani asubiri.
Okay, neno moja kwa malizia kwa wana Simba sasa.
Sisi wana Simba, naomba wana Simba tusiaminishwe na upande wa pili kwamba sisi timu yetu mbovu. Sababu upande wa pili wanatushika masikio, waamini kwamba sisi timu yetu mbovu. Haya ni mapito ambayo sisi wana Simba tunayapitia na ni kawaida katika mpira wa miguu. Mpira wa miguu una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Mimi kama mimi matokeo tunayapokea. Maana mimi kama mimi kwa sasa hivi hamna hapa Tanzania mechi tatu ambazo sijahudhuria za Simba. Ni mechi ambazo zimepigwa nje za Champions League, ndio sijaenda sababu passport sina. Ila hata niko na passport mechi zote ningeenda. Bukoba, Tabora, Singida, Shinyanga kote mimi naenda. Sasa mimi ni mpenzi wa Simba, naipenda Simba tangu moyoni kwangu. Mimi kwangu mimi baada ya Mungu, mamangu mzazi, watatu Simba. Ili waliweze kufichika popote ilipo Simba mimi nipo.